Habari hii inatoa funzo ukakamavu na kujifunza stadi za maisha na uzalendo katika Jeshi la Kujenga Taifa. Wamehitimu mafunzo yao ya awali ya kutumikia taifa katika kambi ya kijeshi ya JKT Oljoro iliyopo Arumeru mkoani Arusha, na hapa wanaonyesha ustadi wao wa mafunzo ya kijeshi waliopatiwa na jinsi walivyoweza kuendeleza vipaji vyao wakiwa mafunzoni.
Napata uja asili mbele ya watu natamba, ya nini kutunza siri? Uongozi umeupamba, umenyoka msitali, mambo yote ni sambamba. Sio wetu, asante kwa wako uongozi bora.
Eti nini?
Haya pole pole baba, haya mwendo pole. Sema hongera mwanangu, hongera, na mimi baba yo ni hongere. Mama hongera mwanangu, hongera we mimi baba yo ni hongera. Mama haya we tuondoke, kweli we tuondoke fundi. Haya we tuondoke fundi. Haya we tuondoke, haya ni bado. Haya we tuondoke. Haya le tuondoke. Haya we tuondoke we. Haya we tuondoke we. Kwa heri we tuondoke we. Haya we tuondoke we. Haya we tuondoke leo. Haya we tuondoke we. Sema we tuondoke we. Kwa heri we tuondoke. Haya we. Haya. Fundi bado. Kwa heri we tuondoke. Kwa heri we tuondoke. Sema we tuondoke sasa. Haya we tuondoke sasa. Kwa heri we tuondoke. Haya we tuondoke sasa. Haya tuondoke. Haya we tuondoke sasa. Haya tuondoke sasa. Tuondoke sasa. Haya tuondoke sasa. Haya we tuondoke. Haya we.
Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya maonyesho haya.
Wahitimu hao bado wana miezi 20 ya kuwa kambini ambapo watafundishwa stadi za maisha zitakazowasaidia kujiajiri na kuajiriwa. Hapa wanaeleza mafanikio makubwa waliyopata kutokana na mafunzo hayo.
Awali ya yote, tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kuhitimu mafunzo yetu ya Jeshi la Kujenga Taifa leo hii tukiwa na afya njema. Vijana wa kujitolea Operation General Venance Mabeyo, tunayo mafanikio mengi ambayo tunajivunia kuyapata katika kipindi cha miezi 4 ya mafunzo ya awali ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kati ya mafanikio hayo mengi ni pamoja na A. Kuwa na ufahamu juu ya jukumu la ulinzi wa nchi yetu. B. Kujifunza uzalendo na uadilifu kwa nchi yetu. C. Uzalishaji mali katika nyanja za kilimo na mifugo. D. Tumejifunza kuwa wavumilivu na wakakamavu. E. Tumejifunza kuwa pamoja na kushirikiana katika shughuli mbalimbali za kujenga taifa. F. Kudumisha utamaduni na michezo. G. Tumejifunza kutunza na kuthamini mali ya umma na binafsi. H. Mafunzo haya yametuongezea hali ya kujiamini na kujitambua. Sasa tunajua wajibu wetu kwa maisha yetu na wajibu kwa taifa letu Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na haya tuliyojifunza, tunajivunia mafunzo tuliyoyapata na tuna uhakika yatakuwa chachu na msaada katika maisha yetu, jamii na taifa kwa ujumla. Na sisi tunaahidi kuwa daima tutakuwa mabalozi wazuri wa kuyatangaza mazuri yote tuliyojifunza kwenye mafunzo haya ya Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kukushukuru tena kwa kuja kufunga kozi yetu ya kujitolea Operation General Venance Mabeyo 2022-2023. Aidha, tunawashukuru wote mliohudhuria katika mahafali haya. Pia tunaishukuru serikali kwa kutambua umuhimu wa mafunzo haya na kutupa fursa ya kuyapata kikamilifu, kwani mafunzo tuliyoyapata hapa yana tija na msaada mkubwa kwetu sisi vijana katika ulinzi, ujenzi wa taifa na uzalendo kwa nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia mafunzo mbalimbali tuliyojifunza tangu kuanza kwa mafunzo yetu hapa kikosini, tunapenda kutoa rai kwa serikali kudumisha mafunzo haya yawe endelevu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto inayokikabili kikosi na maeneo yanayokizunguka ni ubovu wa barabara. Mheshimiwa mgeni rasmi, ubovu wa barabara unachangia uharibifu wa magari ya kijeshi na binafsi, hali iliyopelekea kupungua kwa kasi ya maendeleo ya kikosi na vijiji jirani, kwani gharama kubwa hutumika kukarabati magari yanayoharibika kutokana na ubovu wa barabara. Mapendekezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na changamoto tajwa ya uchakavu wa barabara, inaombwa kukarabatiwa barabara ili kuondokana na changamoto ya usafiri katika maeneo haya.
Kwa niaba ya maafisa, askari, vijana na watumishi wa umma, napenda nitumie fursa hii kumshukuru sana Mungu kwa kutulinda na kutufikisha hapa siku hii ya leo. Pia tukushukuru wewe mgeni rasmi kwa kukubali kuja kutufungia mafunzo yetu. Naomba niwashukuru sana wageni waalikwa kwa kukubali kupanga ratiba zenu kwa pamoja nasi katika siku hii ya kufunga mafunzo ya awali ya vijana wa kujitolea Operation Jenerali Venance Mabeyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana hawa wamefanya mafunzo yao hapa kikosini kwa ujasiri na juhudi kubwa, na walikuwa wepesi kushika kila somo walilofundishwa kwa nadharia na kwa vitendo. Hadi leo hii wanapohitimu wameweza kupata ujuzi wa aina mbalimbali ikiwepo kwata, ujanja wa porini, mbinu za medani, ramani, mafunzo ya silaha pamoja na utimamu wa mwili. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa, kwa ushahidi mmeweza kujionea wenyewe katika maonyesho yao walioyaonyesha siku hii ya leo. Naomba niwapongeze vijana, hongereni sana. Kwa kipindi chote cha mafunzo vijana hawa wameonyesha mafanikio na uwezo mkubwa wa mafunzo na kufikia malengo ya serikali na vijana kujifunza uzalendo wa nchi yao na kujua juu ya ulinzi wa usalama wa nchi yao pamoja na nidhamu na uadilifu. Naamini kuwa ushirikiano mliouonyesha mtauzidisha kwa kipindi cha miezi 20 iliyobaki katika mkataba wenu katika stadi za kazi na stadi za maisha. Mwisho, naomba kumkaribisha mwakilishi wa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa ili yeye aweze kutupatia ujumbe aliokuja nao kutoka kwa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, na kisha tumkaribisha mwakilishi wa makao makuu ya jeshi ili aweze naye kutoa ujumbe wake. Mwakilishi wa Jeshi la Kujenga Taifa, karibuni sana.
Wi wa Shumbela, Shumbela mama, asiyependa jeshi letu atoroke. Wi wa. Kwa majina kama alivyonitambulisha kamanda kikosi, naitwa Brigedia Jenerali Hassan Rashid Mabena ambaye ni mkuu wa utawala ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa, na hapa ninamwakilisha mkuu wetu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajab Nduku Mabele. Mafunzo ya vijana wa kujitolea huchukua muda wa miaka 2. Hivyo pindi wamalizapo mafunzo ya awali ya kijeshi hujikita katika kujifunza stadi za kazi na uzalishaji mali. Na wasihi vijana mkajitume katika kupata stadi za kazi, kwani ni msaada mkubwa hasa katika kipindi hiki cha uhaba wa ajira. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie nafasi hii kumpongeza kamanda kikosi na wanakikosi wote kwa kazi nzuri ya ukufunzi na utawala walioifanya wakati wote wa kozi. Nina imani kuwa wamepikwa na wameiva kulingana na miongozo ya malezi ya vijana na maelekezo yanayotolewa na makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa, na sasa wapo tayari kulilinda na kulijenga taifa lao. Nimkaribishe Meja Jenerali Kahema Juni Mzirai ambaye ni mwakilishi kutoka makao makuu ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania ili aweze kutoa salamu za makao makuu ya jeshi na kisha baadaye aweze kukaribisha Mheshimiwa mgeni rasmi ili uweze kuhutubia hadhara hii. Afande, karibu sana na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo ya awali ya Jeshi la Kujenga Taifa Yanamjenga kijana kuwa tayari kujifunza mafunzo mengine ya stadi za maisha na stadi za kazi, kwani atakuwa na nidhamu, ukakamavu, uzalendo, uhodari, uvumilivu, kujiamini na moyo wa kupenda kufanya kazi. Kijana akiwa na haya yote atakuwa tayari kwenda kujenga taifa letu kwa sehemu yoyote ile atakayokuwepo. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi ya Wananchi wa Tanzania Jenerali Jacob John Mkunda anapenda kutoa pongezi nyingi kwa Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajabu Mabele, kamanda kikosi na wanakikosi wote kwa kazi kubwa na nzuri ya kutoa mafunzo kwa vijana. Nawasihi kuwa vijana bora wakati wote kwa kujiepusha na vitendo vitakavyosababisha matatizo ya afya ya roho, mwili na akili. Mkumbuke kuwa vijana ni taifa la leo na kesho. Vijana oye! Nimesikia mtu mmoja tu.
Napenda pia nikupongeze sana Kamanda Kikosi 833 Kikosi cha Jeshi kwa kuyasimamia mafunzo haya kwa kiwango kinachokubalika na nidhamu ya hali ya juu. Nipende pia kuwapongeza sana wakufunzi wote kwa ujumla wenu. Kila siku mmekuwa watu wa kujitolea kwa moyo wote katika kutimiza viapo vyenu. Pia pamoja na changamoto za kazi yenu, lakini hamjawahi kukata tamaa wala kushusha viwango vya mafunzo. Kwa namna nilivyojionea, vijana wamekuwa mahiri katika gwaride na maonyesho mbalimbali yaliyoonyeshwa katika viwanja hivi. Napenda niseme wakufunzi, hongereni sana. Mwisho kabisa, kwa heshima kubwa na nafasi ya kipekee niliyopewa, mimi Emanuela Mtatifikolo Kaganda, mkuu wa wilaya ya Arumeru, natamka rasmi kuwa kozi ya vijana wa kujitolea Operation Jenerali Venance Mabeyo inafungwa rasmi leo tarehe 9 Machi 2023. Asanteni kwa kunisikiliza.
Labda ya changamoto ya barabara naweza labda ukaongelea.
Jinsi ambavyo mmepongeza pia wakufunzi wenu, lakini kwa jinsi ambavyo mmepikwa na nyinyi wenyewe mmekiri kwamba mmepikika. Tuko tayari kuwatumia kwa kadri ambavyo nchi itaona inafaa. Na kuna changamoto ambazo pia mmetoa kwenye risala ile, nimeichukua na nitakwenda kuifanyia kazi.